Huko Harmonize ndo anatamba huko eh?
Ah, wapi? Sio kweli.
Oya, msiniambie huko Harmonize anatamba huko.
Sio kweli wewe, sio kweli wewe.
Nasema hivi, sisi wanyongi mungeweka kiwango chenye 5,000 5,000, na sisi tunataka toto tukamwangalie ndani mule
Aha.
Kamwangalie nani?
kaka Diamond.
Ah. Ompo,
Kwa mwambie Diamond sasa, wewe unatakaje?
ongea naye.
Mwambie Diamond hapo.
5,000. Ningekuwa 5,000 nikitaka kuingia
Una wenzako ambao mnataka mwingie nao kwa 5,000 5,000.
nitawaambia
Mpo lakini.
Sawa.
Cho
Shosho.
Sio sio.
unambwela.
Hatumbweli mama.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa na wasiwasi au mashaka kwa namna moja au nyingine kuhusiana na vitu ambavyo vimehappen bwana. Kuna posti ambayo imesambaa huko mitandaoni ikiwa inaonyesha DM conversation ya moja kati ya wadau wakiwa wanaelezea kuhusiana na swala hilo kwamba kuhusiana na show ambayo Diamond Platnumz anatakiwa kuifanya kule Mtwara, show ya Wasafi Festival. Umeona bwana. Sasa katika hii show ya Wasafi Festival bwana, watu wengi sana wamekuwa wakilizungumzia swala hili kwamba kuna possibility Diamond alikuwa na wasiwasi kwamba show yake inaweza isifane, anaweza asijaze kwa namna moja au nyingine. So kuna mtu hapa ameposti, kuna page huku mtandaoni imeposti kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu hapa ametuma message DM ameandika kwamba Diamond haamini kama watu watajaa Mtwara, anachokifanya ni kuwalipa mabodaboda na bajaji pesa, lakini anawatilia pia mafuta na watu wengine wanapata posho, ili mradi tu aonekane kama anapendwa. Alafu akaandika kwamba anawatuma watu kwenye parking ya bodaboda kugawa pesa ili wamsapoti yeye, huku anagawa pesa na tiketi tupeane bure ili tukajaze Nangwanda sijaona. Umeona bwana, hii ni siri ambayo imefichuka. Hii ni siri ambayo imefichuka hivi karibuni. Ni kwamba kama ulikuwa unafahamu ni kwamba Wasafi Festival bwana inaenda kuhappen kule Mtwara, lakini sasa kule Mtwara bwana Diamond, inasemekana kwamba Diamond hana uhakika na swala zima la kujaza show kule Mtwara, na hivyo basi ameamua awatume. Inasemekana hivyo. Hii ni DM ambayo imevujisha hiyo siri kwamba Diamond bwana anawatuma mabodaboda, anatuma watu wakagawe hela kwenye vijiwe vya bodaboda na pia vile vile kugawa hela mtaani na vitu vingine kama hivyo, ili mradi tu kuhakikisha kwamba watu wanajitokeza katika show ya Diamond Platnumz katika uwanja wa Nangwanda sijaona kule mkoani Mtwara. Huu uwanja bwana ni uwanja ambao Harmonize waga anajaza kila mwisho wa mwaka. Yaani kila mwisho wa mwaka Harmonize waga anaendaga kufanya show kule Nangwanda sijaona Mtwara, na tunafahamu kabisa kwamba kule bwana, kule Harmonize ni kwao kabisa. Yaani kule bwana Harmonize ni kwao, Mtwara ni kwao, mkoani kwao. Sasa Diamond anaenda kufanya show ya Wasafi Festival kule Mtwara kwa mara ya kwanza, na ndio maana inasemekana kwamba anaonekana kama vile ana wasiwasi, hana uhakika kwamba anaweza akajaza uwanja huko Nangwanda sijaona siku ya leo hii. So kuna video zimesambaa zikiwa zinaonyesha baadhi ya watu huko Mtwara wakiwa wanamsifia Diamond, wakiwa wanasema kwamba wamkubali Harmonize na wanamkubali Diamond na watatokea katika show ya Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. So kama hapo umeona kuna video hapo nimekuwekea awali zikiwa zinaonyesha baadhi ya vijana wakiwa wanazungumza maneno hayo kwamba hawamkubali Harmonize. Hawamkubali Harmonize na wanamkubali Diamond Platnumz, kitu ambacho kiukweli hata mimi mwenyewe pia nilivyoona kwa mara ya kwanza kilinishangaza sana, na nikajiuliza kwamba bwana, imekuwaje tena kumbe kuna baadhi ya Wamakonde hawamkubali Konde Boy. Lakini sasa hii DM ambayo imevuja huko mitandaoni bwana, ndio imekuja kutoboa siri au kudhihirisha kwamba kuna possibility kubwa sana kwamba Diamond Platnumz kumbe yani inasemekana kwamba kuna hizo figisu au fitina za low key ili mradi kuhakikisha kwamba show inafana, show ina, yani watu waonekane kama vile wanamkubali Diamond kule kule Mtwara kuliko hata Harmonize. Na hizo video zimesambaa kama nilivyokuonyesha hapo awali. Umeona hapo kuna watu wanasema kwamba hawamkubali Diamond, wanamkubali, hawamkubali Harmonize, wanamkubali Diamond, na kwenye show wataenda na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni kwa ajili tu ya kutengeneza hype kwa ajili ya watu kwenda kutokea katika ule uwanja wa Nangwanda sijaona kwa ajili ya tamasha la Wasafi Festival. Na inasemekana kwamba hayo yote yametokana na kwamba kuna ile kama vile sintofahamu, wasiwasi, yani kuogopa kwamba watu hawatojaa katika show ya Nangwanda sijaona. Sasa ngoja tucheki hapa. Nataka hapa tucheki baadhi Baadhi ya page, kuna page hapa imeandika kwamba bwana, nimekutana nayo DM sasa hivi. Kuna page hapa ameripoti kuhusiana na hiyo issue kwamba wamekutana nayo. Kuna mtu hapa amekuja, kuna comment hapa za wadau mbalimbali zimezungumza kuhusiana na hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, kwa sababu leo hii yatokea asubuhi bwana, kumekuwepo kuna video kadhaa zimesambaa zikiwa zinaonyesha wakazi wa kule Mtwara wakiwa wanamsifia Diamond, na Diamond naye pia kuna baadhi ya video ameziposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Sasa hizo video bwana, watu huku ndo wanakuja kutoa hiyo siri, wanadai kwamba eti inasemekana kwamba Platnumz au kuna figisu hizo kwamba wametengeneza hizo scenario kwamba mabodaboda na nini wanalipwa fedha kwa ajili ya kuzungumza hayo maneno, video zisambae mtandaoni kwa ajili ya kuhype hiyo show ya Wasafi Festival siku hii ya leo kule Nangwanda sijaona, ili mradi tu wajaze Nangwanda kama vile ambavyo Harmonize anavyofanyaga kwa kila mwaka. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kuna mtu hapa amekuja comment hapa za wadau katika page ambayo huyu jamaa amepost hizi habari. Kuna mtu hapa anasema nasikia Konde alitolewa. Okay. Haya. Kwa mtu hapa anasema bwana, huyo atajaza mafuta na pesa atatoa, lakini wauni hawatotokea vile vile kwenye show ya Wasafi huko Mtwara. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kama Diamond anajaza mafuta na anatoa hela watu watokee kwenye show, na hata kama anagawa tiketi bure, shida iko wapi? Umeona bwana, huyu anaitwa Rahma Juma amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, sasa si angefanya hiyo show bure tu. Umeona? Ya show bwana kule ni 10,000. Show ya Wasafi Festival kule Mtwara bwana, gharama yake kiingilio entrance fee ni shilingi 10,000. Lakini huku kuna watu wanakuambia kwamba huku bwana tiketi, kuna baadhi ya maeneo tiketi watu wanapewa mpaka bure, ili mradi tu kuweka ile heshima ya kujaza uwanja wa Nangwanda sijaona kule Mtwara. Kwa mtu mwingine anasema bwana, tatizo la Bongo sio kwamba kuna tatizo, kwani hapo alichokifanya Diamond kuna ubaya gani? Hivyo ndivyo business ya muziki inavyokwenda. Kwa mtu anasema bwana, ila binadamu ana roho mbaya tu, Mondi akose watu kweli? Hii haitowezekana. Haya mambo yamezushwa. Kwa mtu anasema bwana, hizi ni roho za chuki, hawatofanikiwa daima. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema bwana, hiyo sio show ya kupoteza muda. Afadhali ukae, hiyo sio show, ni kupoteza muda. Afadhali tu ukae nyumbani. Oh. Haya, ucelebrate. Kuna mtu hapa amekuja amecomment hapa ameandika bwana, mbona hiyo jaza mafuta ni ya kawaida sana kwa Wasafi Festival, kila wanapoenda kwa kila mkoa waga wanafanyaga hivyo, ni kitu cha kawaida sana. Kwa mtu anasema bora hata yeye mwenzetu anazo pesa za kugawa, wengine hata mia mbovu hatuna, yani ni mtihani kupata. Kwa mtu anasema bwana, hiyo ni kawaida sana pale pale anapoenda kufanya show nyingine leteni hoja nyingine, anapoenda kufanya show leteni hoja nyingine. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, kwa hiyo Mondi hajikubali na hajiamini, ndio maana ameamua afanye hayo yote ili mradi tu kuhype hiyo show ya Nangwanda sijaona Mtwara, yani ya. So hivyo ndivyo maoni ya wadau. So hizi ni conspiracy ambazo zimesambaa huko mitandaoni baada ya hiyo DM. Kuna page moja inamsupport sana Harmonize. Umeona, kuna page inamsupport sana Harmonize huko Instagram. Sasa ndo amevujisha hiyo DM kwamba kuna mdau amewatumia hiyo DM kuwaelezea kwamba Diamond Platnumz bwana kule Mtwara anafanya hiyo mitikasi ya kutoa hela. Bwana, yani kuna issue kule watu, kuna vijana kule wanapewa hela. Haijajulikana kama ni Diamond au vipi, lakini ni kwamba kuna watu kule vijana wanapewa hela, mabodaboda na nini, kwa ajili tu ya kuzungumza kwamba wanamkubali sana Diamond Platnumz kuliko Harmonize. Kuna watu pia wamepewa hela kwa ajili ya kusema kwamba watatokea katika show pale Nangwanda sijaona katika Wasafi Festival na vitu vingine kama hivyo. Lakini hii yote ni kutokana na pressure ya kwamba Wasafi Festival imehamia Mtwara this time around, na ukizingatia kwamba Mtwara ni nyumbani kwa Harmonize na watu wanahisi kwamba Diamond hatafanya vizuri kwa sababu kule ni ugenini, ni nyumbani kwa Harmonize Konde Boy. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.